Espoir. Kwa jina la Yesu. Mama kwa shule risasi hano one tu. Bana piga risasi hapa pia linakukamata watu. Juu yako.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025 au 2025. Karibu sana kwenye habari zetu popote unapotupata. Kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabonea kwa lugha ya Kifaransa. Leo tumekuandalia habari nyingi sana, chungu tele ya habari katika siku ya leo pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mbalimbali yote duniani. Leo tutaanzia kwanza kimataifa, afu tutakuja kumaliza kitaifa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mbalimbali ikiwemo Goma, Bukavu, maeneo mbalimbali kama vile Kamanyola, Uvira, maeneo yote yale ambayo yanakutanika maeneo ambapo kuna machafuko. Tutakuja kurejea kwa hiyo habari, lakini kwa sasa tuingie kwenye habari ya kimataifa. Lakini kabla yote tuwatakie Waislamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Popote unapotupata, nchi yote unatupata, tunakutakia mwezi karimu. Salamu aleikum kwa wale ambao ni Waislamu ambao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila kusahau Wakristo. Bwana Yesu asifiwe kwa wote mahali popote mnapotufuatilia kwenye channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Baada ya kumaliza utangulizi, karibu kwenye habari zetu kamili katika siku ya leo. Kanada imeweza kuwekea kabisa tena vikwazo nchi ya Rwanda, huku wakiangalia kama magaidi. Kanada imeweza kufungia Rwanda misaada yoyote ya kibiashara, kiuchumi, mawasiliano, hata vikao vyote ambavyo vinaandaliwa ambavyo vitafanyika kwenye nchi ya Rwanda amefungiwa kabisa, na Kanada haitaki mahusiano yoyote ya kitu chochote. Kumbuka Kanada ilikuwa ni msaada mkubwa sana tena kwa nchi ile ya Rwanda ilikuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa hivi tunakuwa na takribani nchi za kutosha kabisa ambazo zimeweza kuwawekea Rwanda vikwazo ikiwemo Marekani pamoja na Ufaransa, Uingereza pamoja na hiyo nchi ya Kanada ambayo imekuja. Kumbuka hawa wote ni watu ambao wako nyume, wako wanafuata nchi ya Marekani. Hawa ni wote ni wakala wa Marekani. Marekani akianza wote lazima watakwenda, huku nchi za Ulaya bado zikitafakari namna hii ya kuweza kuwekea vikwazo. So nchi zote za Ulaya zimeweza kuwekea Paul Kagame vikwazo kwenye nchi yake, huku samani, huku wakiwa wanamhesabia kama ni yeye ni M23. Kanada imeweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyasema hapa na sisi pia, kwa sababu wengi nafikiri wameshayasikia. Imeweza kutaja Rwanda moja kwa moja kama yeye ni M23, kiongozi wa M23. Kwa nchi yote ya Rwanda imekuja kujumulishwa kama ni M23, huku wanajeshi wake ni wengi pamoja na Uganda. Wiki iliyopita juzi Jumatatu, imeweza kushuhudia watu wengi sana wakiwa wanaingia kwenye mji wa Goma pamoja na Bukavu, wengi sana kwenye mipaka wakiwa wanaingia tu wa magari wanahama. Sasa watu wengi wakaja kusema kwa nini habari hii ipo hapa? Wakongomani wanakufa kila siku, wanauawa maelfu ya watu, zile nyumba zao na makazi yao, Wanyarwanda wanaingia wanakwenda kukaa ndani ya maeneo hayo. Imeweza kushuhudiwa sana wakina mama wanaojua kwenye mipaka wakiwa wanajiingilia tu, yani wanahama kama vile wanaenda nyumbani, kitu ambacho hakikupendeza kwa wakongomani wowote. Kwa hiyo sasa hivi Bukavu, Goma, Wanyarwanda wamejaa maeneo yale, huku Kanada ikiwa inaangalia kama vile Uganda au Rwanda kama vile ni M23 kabisa, wao ndio wanaopigana kwa jina ya M23, huku wakiwa wanadhamiria kabisa kuchukua mikoa yote ambayo inapatikana maeneo yale ikiwemo Goma pamoja na Bukavu na Katanga, kwamba yote iwe kwenye sehemu ya Rwanda. Na Rwanda imeweza kulia sana na kukemea vikali sana hayo ambayo Kanada imeweza kukamata katika siku hizi na hivi vikwazo vyake vyote, na yeye hatishiki. Paul Kagame anasema kwamba tutaangalia hiyo kukamatia Rwanda vikwazo haimaanishi ya kwamba ndo kutaleta usalama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali ni kukaa chini. Yeye Paul Kagame anadai tu watu wakae chini, na huku nchi zote zinazidi kumchukulia hivyo vikwazo kimataifa kabisa. Lakini tunachana hiyo habari, tunaingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mahali ambapo vita bado inatema, vita inatema cheche kwenye uwanja wa vita, huku raia na watu mbalimbali wengine wakizidi kukimbia makazi yao na wengine kuacha vyote ambavyo mali yao ambayo wanayo.
Bila kusahau leo tena katika siku ya leo mapambano yameweza kuripotiwa sehemu mbalimbali ya Kamanyola, maeneo zote za Kamanyola kule wazalendo wakiwa wengi sana maeneo yale, lakini pamoja na Walungu, vijiji vyote vile vimeweza kuonekana tena masasi ikiwa inatamba na kutembea, huku wazalendo wakitaka zaidi kushika mji wa Bukavu, lakini kitu ambacho bado hakijafanyika kabisa, lakini lengo lao ni kushika. Siku mbili tatu zilizopita wazalendo waliweza kutuma wanajeshi takribani 150 kwenye mji mzima wa Bukavu ili kufanya upelelezi na kuangalia. Wameweza kuingia na kuona na wametoka wote, walipambana kama dakika 30 40, basi wakarudi, wakaenda wakarudi kabisa kwenda kupeleka taarifa. Kwa hiyo ikamaanisha kwamba Bukavu inaingilika, Bukavu inaingilika kwa vibambazi vyote vya M23 kwamba wamebana sana, hiyo vibambazi hakuna, kwa sababu wazalendo wanafanya wanaingia na wanatoka pia kwenye mji mzima wa Bukavu, huku silaha mbalimbali zinazidi kuogotwa kwenye maeneo yote ya Kamanyola kule kuna silaha ambazo wakati waliua wale Wanyarwanda au waliua wale M23, silaha nyingi kumbe zilikuwa zimebakia porini. Sasa hivi ni mali ya wazalendo, wanazidi kuziogota. Kuna silaha nzito nzito ambazo tayari zimeanza kuogotwa kwenye shamba la mapambano, ikiwemo pia hata Walungu. Walungu pale kote wameweza kuogota silaha na madroni, vitu mbalimbali. Na siku ya leo tena wameweza kuogota silaha kubwa nzito nzito ambazo M23 wakati walishambuliwa waliweza kukimbia wote na kuingia kwenye mji wa Bukavu, ndipo ambapo panapatikana makao yao maeneo yale ya Bukavu. Lakini pia raia wa Bukavu wanalalamika sana, wanasema kwamba hali ya pale ni ngumu kwa sasa hivi, kwa sababu hata Wanyarwanda wanazidi kuingia, wamama, wazee, watu wanaingia sasa hivi tena hata kwenye bandari yote ya Bukavu raia ni wengi sana kutoka Rwanda ambao wanaingia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanaenda kuikaa kwenye miji, hasa miji mikubwa kabisa ndio inayolengwa ikiwemo Bukavu pamoja na Goma. Tunapoendelea taarifa zetu katika siku ya leo, huku serikali ikijipanga namna gani ya kuwafurusha hawa watu kwenye maeneo yote. Kwa hiyo na wao walivyokuwa wanafikiria kwamba watakamata Bukavu na watasonga mbele na wakamate Uvira, lakini kitu ambacho hakiwezekani, wamekwama na wamezamia maeneo yale. Lakini tumeshuhudia meli nyingi sana ambazo zimeweza kuripotiwa za kutoka Rwanda na wanajeshi zikiwa zinashuka kabisa kwenye meli kwenye bandari ya pale Bukavu, huku wakizidi kupandisha vifaa mbalimbali vya Rwanda ambavyo vya kijeshi vinazidi kuingia kwenye mji wa Bukavu. Na ndio maana watu wengi walisema kwamba wazalendo kama watapiga na serikali kama itapiga isisubiri, kwa sababu imesikia M23 wamekaa tu kimya kwenye mji wa Bukavu. Wao wanajipanga na wanazidi kuongeza vikosi, ni vingi sana ambavyo vinazidi kuingia kwenye bandari, wanapandisha vifaa vizito vizito vyote vinaingia kwenye uwanja wa vita. Itakuja kuwa vigumu sana kuja kugomboa hiyo miji endapo kama hamtagomboa kwa sasa hivi. Kwa hiyo mfanye nguvu zenu. Watu wanatuandikia message, watu wanaandika comment. Wazalendo fanyeni nguvu, kamateni mji wa Bukavu. Mkizidi kuchelewa na mkizidi kusema ngoja tujikusanye kusanye sana, ule mji utakuja kuwa ni vigumu sana kuja kukamata, kwa sababu M23 na wao wanajipanga, wanaposikia na nyinyi mnajipanga, na wao pia wanazidi kujipanga. Kwa hiyo watu wanapendekeza, pigeni miji hiyo, chukueni Bukavu moja kwa moja, heri mgombanie kwenye mji mwingine ambao ni wa Goma. Endapo mnapozidi kuacha habari na itakuja kuchacha baadaye. Lakini tunazidi kushuhudia vikosi mbalimbali vya wazalendo kutoka maeneo mengi sana. Wazalendo kutoka Salamabila, wazalendo kutoka huko Fizi, wazalendo kutoka maeneo mbali wanazidi kujikusanya, wanaokuja kwa njia za magari na kuna wale ambao wanakuja kwenye njia ya miguu kabisa, wanatembea mpaka wanakuja Bukavu. Kwa hiyo hali itakuwa ni mbaya sana wakati mwingine, kwa sababu tuliwekea video mbalimbali zinazoonyesha wazalendo kama wanavyozidi kusogea kwenye uwanja wa vita. Lakini tangu juzi kwenye mji wa Bukavu pako kimya, pako kimya kabisa. Watu wapo wakiona maskari wanapita, wanatoka nje, wanawachungulia kile kitu ambacho wameshakataa. Wazalendo wamekataa kitu hicho, na hata M23 pia wamekataa. Wanajeshi wote wanaopigana maeneo yale wamesema raia ikaeni ndani, lakini tumekuja kushuhudia ukaaji wao wa ndani unasaidia sana ili adui hawezi kuonekana popote alipo. Wakati wanakaa ndani, wazalendo wakiingia wataonana tu uso kwa uso na waasi ambao ni wa M23 wakiwa wanaongozwa na Rwanda. Kitu kingine, kitu ambacho Kanada imeweza kuzungumza, imeshutumu moja kwa moja kusema Rwanda ni M23, Kagame ni M23, ndiye mkurugenzi wa M23, huku wakimtumia Nangaa.
Sio maneno ya Muteba TV, ni maneno yaliyotoka kwenye nchi ya Kanada, na imezidi kuweka vikwazo siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 3, imeweka vikwazo na kutangaza mikutano yote haitafanyika kwenye nchi ya Rwanda, na hiyo mikutano pia Kanada haiwezi kuja. Mikutano watafanya wao, lakini Kanada haiji na misaada yoyote haiwezi kutoa, huku nchi za Ulaya wakizidi kufikiria jambo hilo kwamba litakuwa namna gani. Lakini tukiachana hiyo habari, tunaingia moja kwa moja kwenye Goma. Goma vijana wanakufa maelfu kila siku, wanakufa maelfu kila siku. Kumbe vijana wanakufa, na kuna wengine vijana kutoka Rwanda na watu wengine na wakina mama na watoto wanahama kama wakimbizi, wanahama kwenye miji hiyo, kitu ambacho hakipendezi kabisa kwenye Umoja wa Mataifa, wakizidi kuweka vikwazo na wameshuhudiwa tena wakiwa wanaingia kwenye miji ya mji wa Bukavu. Vijana wenye nchi wanakufa, afu wageni ndio wanakuja kukaa maeneo yale, kitu ambacho hakipendezi kabisa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, endelea kusambaza habari hizi ili watu wazidi kuzisikia na kuziona maeneo yote ambayo mnapotusikiliza. Lakini tuweze kuwasalimu wote ambao wanazidi kutusikiliza, ikiwemo Tanzania pale tunawapata vizuri, tunaona comment zenu za Tanzania, tunaona comment za Congo, tunaona comment za Afrika Kusini, Kanada, dunia mzima, popote ambapo hatujakutaja lakini tumekujumulisha kwenye dunia nzima. Comment zenu tunaziona na pia tunazifanyia kazi. Wale wanaotupa ongera pia tunazipokea, na sisi tunarudisha pia tena ongera kwenu, kwa sababu tunazidi kushirikiana kwenye habari hizi za vita ambazo zinazoendelea. Watu Goma wanateseka na njaa, wakina mama na wajane wanateseka, krizi imeingia kubwa sana kwenye mji ule wa Goma. Hali ni mbaya sana, mpaka watu wanashindwa kutoka, hakuna kutoka wala kuingia, hakuna kutoka wala kuingia. Chakula kinaisha, sukari, vitu vyote vinaisha kwa Waislamu ambao wako pale. Mambo yamekuja magumu sana kwa wale watu wote ambao wanaishi maeneo yale. Lakini tuje tuangalie hali ya Lubero ikoje. Lubero nako mapambano yanaendelea kati ya serikali pamoja na FARDC, lakini hiyo inaonekana haina nguvu sana. Nguvu nyingi sana zimekuja kuelekezwa kwenye maeneo yote ya Bukavu, huku wazalendo wakizunguka miji yote ambayo inatembea, miji yote ambayo inazunguka mji wa Bukavu kote kunadhibitiwa na wazalendo, ndio wanaotawala maeneo yale, lakini M23 wapo ndani tu ya mji ule, huku wakizidi kuongeza vikosi vingine vinazidi kuongezeka maeneo yale. Kwa hiyo tunapozidi kuendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, channel ni Muteba TV, usisahau kusabone, subscribe, like, comment, kwa sababu utakuwa unapata habari zaidi kwenye channel ya Muteba TV. Tuendelee na habari zetu kwenye mji wa Minembwe pale ambapo bado mapambano yamesitishwa, hakujakuwa fujo sana kivile, huku hawa wengine Wanyamulenge wakiwa wanashika au waasi wakiwa wanashika mji wa Minembwe, bado wanaudhibiti, huku serikali hawajashambulia maeneo yale wote, na wao wamejielekeza maeneo ya shamba la vita kwenye mji wa wakielekea kule Bukavu. Kwa nguvu nyingi zimeweza kuelekezwa Bukavu, lakini sasa jambo lingine, wakibomoa ile kikosi ambacho kiko pale, wakibomoa tu kikosi kile M23 wakipita yale maeneo basi, kwa sababu hakutakuwa nguvu zingine zozote. Tunarudilia tena, wakibomoa ule ukuta wa wazalendo ambao uko pale na wakafanikiwa kukamata tu Uvira pa basi, ujue hapo ndio wanaondoka ya ujue tu hapo ndio wanaondoka mahali wanapotaka, kwa sababu kikosi ambacho kiko pale, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo izidi kuongeza wanajeshi maeneo yale, iongeze wanajeshi wengi maeneo yale, na wapande kwenye front, kwenye uwanja wa vita. Wasachia wazalendo wanaingia tu na masasi mbili tatu inaisha, kisha wanaweza kutafuta masasi mengine. Hicho ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo kama channel ya Muteba TV, taarifa ambazo zimetufikia tuwaambie, kama mnatupata serikali ya Kongo, fanyeni hiyo kazi muweze kupeleka wanajeshi ambao wana vifaa vya kuenea. Wazalendo wapewe vifaa vingi ili waendelee na kazi ambayo wako nayo, kwa sababu pia adui au M23 na yeye ana vifaa. Naam, tunapoendelea na taarifa zetu katika asubuhi ya leo kwa wale ambao kwa Marekani na mchana kabisa kwa wale ambao kwa Afrika, tuzidi kusambaza taarifa na tuzidi kusubscribe ndani ya channel hii, kwa sababu ni channel ambayo inatoa habari kabisa ambazo zipo za karibu sana. Watu wengi wanasema kwamba M23 huwa hawasemi kwenye vyombo vya habari. Wako na vyombo vya habari vipo vingi sana ambavyo vinatoa habari, labda watu wengine hawajui. M23 wana vyombo vya habari, wana TV zao na Na yani wote wana TV zao. So kuna TV za hao magaidi wanazo na zinatangaza, amuzionake zinatangaza habari za Goma, wanakwenda Goma, wanashuti vile ambavyo FARDC waliacha. Zile zote ni TV za M23, zile zote ni TV za M23, na kuna TV za wazalendo ziko, lakini channel ya Muteba TV haiko ya wazalendo wala haiko ya mtu. Hii inatangaza habari zote duniani. Kwa hiyo ni channel tofauti sana, haiko channel ya kikundi. Tuweze kutoa kwanza hiyo habari kwa watu ambao wanafikiria kwamba channel hii ni ya wazalendo au channel hii ni TV ya watu wote duniani. Habari zinatoka hapa kwa kila kitu kinachoendelea duniani. Kwa hiyo pale ambapo tunajikita na inatangaza ukweli ambao unaoendelea kwenye maeneo za uwanja wa vita, na kile ambacho kinatufikia ndicho ambacho tunachokitangaza. Hatuwezi kuongeza wala kupunguza kwenye channel ya Muteba TV. Ofisi zetu ziko fasi nyingi sana, ziko Goma, Bukavu, Kalemi, Lubumbashi zipo, hata Marekani, Kanada, ofisi ziko fasi nyingi. Kwa tunakusanya taarifa fasi nyingi sana, alafu tunakuja kufanya nini? Tunazitoa kwenye channel ya Muteba TV. Ina watu wengi wanaofanya kazi ndani ya channel ya Muteba TV. Usisahau kusubscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa. Waislamu, samaleku, tuwatakie mwezi mtukufu wa Ramadhani.